Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa serikali, viongozi wa dini kiongozwa na shekhe wetu wa wilaya ya Singida mjini ambaye ni mjumbe baraza la mashehe mkoa wa Singida, lakini pia vile vile wenye viti wetu, makatibu, lakini chief kadhi mstaafu ndugu yetu Shekhe Kaoja, shekhe wetu wa mkoa wa Manyara ndugu yetu Sheikh Muhammad Al-Kadidi, chief kadhi wetu wa mkoa wa Dodoma Sheikh Kisusu Mvumbo, naibu chief kadhi Sheikh Nuru mjumbe baraza la mashekhe wilaya, mjumbe wetu wa halmashauri mkoa Sheikh Hamis bin Ali, lakini mgeni wetu na mkurugenzi wa madaris mkoa wa Tanga Sheikh Uthman bin Hariri bin Sheikh Shabani Hariri. Waheshimiwa mashekhe wote, wanatwarika wote mliohudhuria katika hadhara hii, wazee wote wa Singida na viongozi wote wa serikali, niseme tena salamu qaula min rabbir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote, kwanza tuombe radhi kwa kuchelewa, kwa kuwa safari ni hatua. Tumetoka mubashara baada salati Ijumaa na kuweza kuunganisha kuja hapa mkoa wa Singida kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya shekhe wetu, kadhi wetu, kadhi wa mkoa wa Singida. Lakini jana usiku baada ya kupokea simu kutoka kwa Ustadhi Rajab ambaye ni mwenyekiti wa Juvikiba mkoa wa Singida saa 7 kama sio saa 8, nikipata taarifa ya msiba nilishangaa sana. Japo kifo huwa akishangaliwi, lakini mazoea, namna tunavyoishi na tunavyoamiliana. Sikukaa vizuri, nikapokea simu ya katibu mkuu wa Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, ndugu yetu Alhaji Nuhu Jabir Mruma, ambapo amesikitishwa vikubwa mno, na yeye akinipa habari ya msiba huu. Nikamwambia habari ya msiba nimeupata kupitia basi simu zikaendelea, lakini asubuhi na mapema nikapokea pia simu ya katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida Alhaji Burhani Mlau, na baada ya hapo nikapokea simu ya samaha Mheshimiwa Mufti wetu na kiongozi wetu ndugu yetu Al-Allama Fadilatu Sheikh Ad-Doktor Abubakar bin Zubair bin Ali, kwamba kwa kuwa wewe upo maeneo ya karibu na msiba wa Kiislamu hauna kucheleweshwa, ingelikuwa ni kesho basi mimi na wenzangu, yani mufti na jopo lake, wangeweza basi, na hata wangesema watoke kuja wasingeweza kuwahi. Ikiwa mimi kwa juhudi zote nilizotumia nimefika mji huu, sembuse wao kutoka jijini Dar es Salaam mpaka Singida isingekuwa leo. Lakini nikapokea simu ya naibu kadhi Sheikh Ali Ngeruko na naibu kadhi Sheikh Muhiddin Mkoyogole, wamesikitishwa sana. Sheikh Muhiddin Mkoyogole ametoka Singida jana kafika Dar es Salaam, anasema laiti ningelikuwa sijatoka Singida nisingeondoka tena Singida. Mheshimiwa Mufti anatoa pole kwa ndugu wa marehemu Chief Kadhi wetu Sheikh Shabani Mkanga. Mheshimiwa Mufti anasema Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, ofisi ya kadhi imepata pigo kwa kuondokewa na mtu Miongoni mwa watu, mtu mpole, mtaratibu, asiyependa makuu, mwenye hekima na busara, lakini mvumilivu mno na mpole mno. Nikizungumza haya mimi kama Mustafa ni shahidi wa haya ninayoyasema. Tulikuwa mkoani Kigoma katika semina ya Wizara ya Maendeleo Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ilifanyika mkoani Kigoma. Sisi tukaambiwa wale viongozi wa juu wao kwa kuwa wana majukumu mengi, basi tutawapa ruksa, kisha watendaji wataendelea na semina hiyo. Na ndio maana hata mnamuona katibu wenu wa mkoa yuko barabarani anarudi kuja Singida. Amemaliza semina ile, wamemaliza jana, leo wameruhusiwa, wakiwepo makatibu wa mkoa Dodoma na sehemu mbalimbali. Kwa hivyo mimi baada ya kuwa tumeruhusiwa, mimi nilimpa lifti, tukaondoka kwa gari moja, mimi na Chief Kadhi. Nazungumza kama na kila ninaposhuka kuuliza bidhaa kama utamaduni na tabia za Watanzania katika duka la kuuza vitenge vya waksi Holande na vitenge vya Dubai, Chief Kadhi na yeye alishuka, nikanunua na yeye akanunua. Tukashuka mahala wanapouza mafuta ya mawese, na yeye kanunua. Tukapanda kwenye gari, Chief Kadhi akiwa mwanahabari na stori ya kubwa, akipiga stori, huyu hapa Sheikh Othman bin Sheikh Shabani Hariri, wakipiga stori, wakitaniana, wakicheka, wakifurahi, lakini pamoja na Ustadhi Rajabu. Wao wamekaa watatu nyuma, mimi niko mbele na dereva. Mara ya mwisho tumeachana Manyoni siku ya Jumanne, nadhani mitaa ya magharibi, tunaagana. Ananiambia akizungumza lugha ya Kiarabu kwamba mata yatimu lijtimaa wa mata sayuqadu lijtimaa fi Dodoma, kikao lini kitatimia na kitafanyika lini? Kikao kinachohusu maulidi ya kitaifa.